Aina hii ya mziki inaelekeana sana na moja ya wimbo wa Rose Muhando ambao ulikuwa faraja sana kwangu pale nilipokuwa gerezani kati ya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 hadi tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa kuwa wimbo huo ulikuwa sehemu ya faraja yangu na baadhi ya wafungwa waliona kila mara nilipokaa peke yangu nilikuwa nausikiliza, niliweka nadhiri ya kwamba nikitoka nitaenda kuimba wimbo mfano wa wimbo huo alioimba Rose Muhando alipotoka kwenye shida yake, nami nitauimba sawa na shida yangu ilivyo.
Nimekukosea nini Mungu? Nimekukosea nini Mungu? Nimekukosea nini?
Aina hii ya mziki inaelekeana sana na moja ya wimbo wa Rose Muhando ambao ulikuwa faraja sana kwangu pale nilipokuwa gerezani kati ya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 hadi tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa kuwa wimbo huo ulikuwa sehemu ya faraja yangu na baadhi ya wafungwa waliona kila mara nilipokaa peke yangu nilikuwa nausikiliza, niliweka nadhiri ya kwamba nikitoka nitaenda kuimba wimbo mfano wa wimbo huo alioimba Rose Muhando alipotoka kwenye shida yake, nami nitauimba sawa na shida yangu ilivyo.
Oh Yesu, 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 Yesu,
Nauone ya kuwa inatosha mateso haya.
Yesu, Yesu, wewe, Yesu, Yesu, Mungu wewe,
Nauone ya kuwa inatosha mateso haya.
Ayubu analia katika Ayubu 7 mstari wa 13 hadi 15, anasema hapo nisemapo, kitanda changu kitanituza moyo na malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Lakini pia Ayubu anaendelea tena kulia katika Ayubu 16 mstari wa 2 na 4, anawaambia marafiki zake wanamkejeli, nimesikia maneno mengi mfano hayo, lakini ninyi nyote ni wafariji wenye kutabisha. Na mstari wa 4 anasema, mimi nami ningeweza kunena kama ninyi, kama roho zenu zingekuwa mahali pa roho yangu, na mimi ningeweza kutunga maneno juu yenu na kuwatikisia ninyi kichwa. Kama Ayubu alivyoona ni afadhali kunyongwa kuliko mateso yaliyokuwa juu yake, hata mimi ninaona afadhali mungenipiga risasi ya kichwa nikapotea kuliko mfululizo wa mateso haya. Kwani maumivu ya mwanangu ni bado yakali mabichi, niongezewe na gereza ili hali naumwa, mke wangu anaumwa, fadhali kufa mwe Kwani mnajua hata munitese vipi, mimi siwezi kuacha agano langu na Mungu la kupinga mabaya na kuhamasisha watu kutenda mema. Munajua siwezi kuacha nyie, nanitesa bure, naniumiza bure, nanitesa bure, naniumiza bure.
We Yesu, we Yesu, Yesu wewe, Yesu wewe, oh, nauone, nauone Mungu inatosha, nauone Mungu Yesu, nauone Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu Baba, Yesu Mungu Yesu, nauone ya kuwa inatosha, nauone Yesu we Mungu
Jehova, Jehova, Mungu Baba,
we Kyara we we Kyara we we Kyara we
Mungu Baba, Mungu wewe,
nauone Mungu, nauone Mungu,
nauone, nauone, nauone inatosha, naona inatosha, nauone inatosha Mungu.
nauone Mungu wewe.
Hey, hey, hey.
Yeremia katika kitabu chake cha Yeremia sura ya 20 kuanzia mstari wa 7 na mpaka mstari wa 18. Yeremia anasema, E Bwana, umenihadaa na mimi nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi ukashinda, kwani nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa. Kila mtu hunidhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu, na dhihaka mchana kutwa. Na mimi nikisema ya kuwa sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wanaonivizia ili nisite, husema mshtaki, nasi tutamshtaki. Huenda
Akahadaika, na sisi tutamshinda, na ndipo tutajilipiza kisasi kwake. Lakini mwisho yote Yeremia anageuka na kusema, na ilaniwe siku ile niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu, na alaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, na huku akimfurahisha mtu huyo.
Yeremia hiyo hiyo 20:14
Nawe kama miti ile ambayo Bwana aliangamiza, sijute, na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni mwa mama yangu, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu.
Yesu, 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 we Yesu, we Yesu, we Yesu,
Maana mimi sio mwema kuliko baba zangu wengine.
Yesu,
Mungu,
we Yesu,
we Mungu wewe.
we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Mungu,
Ona maumivu nilionayo juu ya mwanangu, ona maumivu anayoteseka nayo mke wangu, ona maumivu ya watoto wangu wanavyolia, wakunihurumia, wakuhangaika jinsi ya kuniokoa,
we Mungu, we Mungu, nauone Mungu, nauone Mungu, nauone Mungu, we Mungu, we Mungu,
wanahangaika. Mungu, mbona nimegeuka kwa mateso kwa watu wangu, mbona nimegeuka kwa mateso, mbona nimegeuka kwa kilio, mbona nimegeuka kwa huzuni.
we Mungu, we Mungu, nauone, nauone Mungu, nauone Mungu, nauone Mungu.
Hey, hey, hey.
We Yesu, we Yesu, we Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mwana wa Daudi we, Mwana wa Adamu we, Yesu wewe, nauone Baba, nauone Mungu we, nauone Mungu we.
Baba, mbona umeniacha kwenye kiti za Mungu?
Mapendekezo ya nini kifanyike ili hali isiwe hivi yanakuja punde ndani ya nyimbo zingine ama ndani ya kitabu ambacho nimekiandika nikiwa gerezani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tusigombane njiani, tusiumizane njiani. Tulitoka kumoja, tunarudi kumoja.
Sere gwimwene, sere gwimwene baba, sere gwimwene, sere gwimwene wikemo.
Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu,
Mahali hapa,
ni wewe tu,
mahali hapa, Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Baba.
Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Ebeneza, Mungu wetu, wakati huu umebaki wewe.
Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa
ni Kyara we, tata, we tata, we tata, we tata, Sere gwimwene baba, sere gwimwene baba,
wewe tu. Ni wewe ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu.
Wenda muri,
Ni wewe tu.
Wenketi baba, Sere gwimwene baba.
Ni wewe tu.
Pakabalirwaka balise sinyagire tata, ushere gwimwene.
Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Sere ni mwene nonkasi wangu n'abakepanga bananditoro abakyariki kyangu
Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Abandu bosa bigutigwe asenga twaga woisisi kwagire ugwe.
Ebeneza,